Tumeshuhudia mechi nane za dimba la Afrika, bara Afrika ama taifa bingwa barani Afrika mwaka 2017, mashindano yanayoandaliwa nchini Gabon. Timu zote 16 zinazoshiriki zimeingia dimbani. Tumeona wachezaji washambuliaji mahiri walinda lango ambao wameweka rekodi kama El Hadary anayechezea Misri kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kucheza mashindano hayo. Zipo timu tatu pekee ambazo zimechukua alama tatu katika dimba hilo, huku nyingine kama bingwa watetezi na pia mabingwa mara saba Misri na Ivory Coast wakiambulia na alama moja bila hata bao. Hii leo tunaanza raundi ya pili ya dimba la AFCON mwaka 2017 na huenda safari inayoanza leo ikabaini watakaotinga robo fainali na ambao watayaga baibai mashindano hayo. Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani leo mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 18 mwezi Januari mwaka 2017. Jina langu ni Abula Ahmed na kama ilivyo kawaida siko peke yangu ndani ya studio, bali nao wachezaji ambao nimewaamini kuwa bila shaka nikiwapatia pasi basi wanacheka na wavu. Kwanza na nambari 9 mgongoni, Baba Nora aka Malizia.
Baba Nora, Omwana Onora, man of tactics, nyota kumemetuka, na huyu ni kocha wa klabu ya Shauri Moyo hapa hapa Nairobi, ligi ambayo timu ambayo inashiriki ligi ya division. Kwa hivyo na raha kuona baada ya siku nyingi bana.
Kuna ingine mpya nasikia imeongezeka.
Timu Ni clean sheet hiyo, kwa hiyo haifai kuongoza na ile shule niliyosomea, shule ya upili.
Clean sheet. Lazima.
Kwa hivyo huyu pia ni Ingotse all time top scorer. Kwa hivyo zipo nyingi, si moja tu.
Karibu, karibu kwa studio, karibu kwenye uchambuzi wa dimba la AFCON.
Nashukuru sana bana. Aha. Naam.
Na una raha manake timu ya Uganda jana ingawa walishindwa lakini walionyesha mchezo wa hali ya juu.
Na hata ukiangalia bao ambalo tulifungwa Waganda ni kwamba lilitokana makosa ya beki mmoja. Waambia kwamba ni schoolboy mistake. Hakuwa na uzoefu, hakuwa na tajriba, akaruhusu kufungwa bao la penalty, lakini imani kwamba iwapo utacheza namna tulivyocheza mwaka huu ni wetu wa Uganda kuchukua dimba la Afrika.
Tuna imani kuwa wataingia mpaka fainali na kubeba.
Uwezo tunao. Uwezo tunao.
Na sajili mpya Frederick Ombima, karibu kwa mara ya kwanza kwenye Zilizala Viwanjani. AFCON kufikia sasa mechi zote nane umeziona, timu gani ambayo ukiangalia unasema hapa naona hii timu ikifika mpaka fainali na kusumbua sana?
Kwa sasa hivi kutabiri ni vigumu sana kwa sababu timu zote zinaonyesha umahiri wao na itakuwa ni vigumu sana kubashiri ni timu gani ambayo itatinga fainali. Kile ambacho nimeona ni kwamba kila timu inajituma, kwa hivyo hata uhaba wa mabao umeshuhudiwa pia. Kwa hivyo ni vigumu sana kubashiri.
Umeonekana bila shaka. Ni vigumu. Na amezungumzia kitu muhimu Frederick kuhusiana na uhaba wa mabao. Mwanzo mwanzo nilizungumzia kuwa AFCON mwaka 2015 pia kulikuwa na mambo kama hayo, lakini kadri ilivyoendelea tulishuhudia mabao mengi hadi akafika 68. Je, kuanzia leo utashuhudia mabao?
Yatakuwepo, lakini kufika magoli 60 vitakuwa vigumu. Ukiangalia timu zinavyocheza, unajua kwamba michuano wakati huu washambulizi ni kama hawajitumi sana. Na timu ikifunga goli, kwa mfano mechi kati ya Congo DRC na timu ya Morocco. Hiyo nikisema kwa Congo DRC, alikuwa ananiambia Ali Hassan kwamba kuna mwanahabari mmoja alisema kwamba alikuwa anaita Dr. Congo kwa maana DRC. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba wachezaji wengi mnapofunga goli timu mnaweza kuzuia kupoteza muda, kuanguka kwenda chini.
Naam.
Vitakuwa vigumu sana kuwa na magoli mengi kwa sababu defense zipo sawa, washambulizi ndio butu. Magoli yatakuwa mengi.
Hata kwa mengi.
Hayatakuwa mengi, yatakuwa machache sana, machache mno.
Ubashiri wako bado mwanzo, tusubiri tutaona.
Naam.
Mtazamaji, tuanze na taarifa ya kwanza kuhusiana na raga. Kumbuka kikosi cha raga wachezaji 7 nchini almaarufu Shujaa kimetajwa ambacho kitaiwakilisha nchi katika mashindano ya mkondo wa 4 na wa 5, ama kumradhi, mikondo inayokuja katika mkondo wa 3 na wa 4, mashindano ambayo yataandaliwa Wellington na Sydney kuanzia tarehe 21 mwezi Januari na pia wiki ya tarehe 5 mwezi Februari. Kikosi hicho kumbuka kimejumuisha wachezaji kama vile kina Injera ambao wamerejea tena katika kikosi. Hebu tumsikize mkufunzi Simiyu na kikosi chake.
We started our program very late. We didn't have a proper pre-season. So for us, the turnaround time was supposed to be this break during the Christmas break. So we put in some good work before Christmas and after Christmas. We are not yet there, but I believe we are at a place where we can compete. And hopefully by the time we hit the third tour, we'll be at 100%. But for us, as we look forward, for this being our foundation year, we want to expose as many players as possible and perhaps now do proper conditioning at the end of the season so that we can pick it up next year. There are two areas we want to address, especially in terms of game management and also in terms of kicking.
And so we brought in two specialists who are good in kicking, and we'll see how they train and perhaps see who will field in the first tournament and see how they perform.
The main reason that I'm here is to try and improve the program. I think there's been a lack of kind of S&C resource. I think the coaches have done in the past have done a superb job with a lack of resource, and I think part of my role here is to try and improve that resource for the union and to develop a program that can be sustainable and have a longevity once I'm gone. I think that's vitally important, and I'm enjoying it so far. So.
I think it's a plus for us. Having the experience back in the squad is always a plus for us, and we're looking forward to having them because they are a very big, they come with a very big experience backload, and a lot of expression is put on their head, and they are very good players. They have trained very hard. They have proven they can play now, and we are happy to have them back. For us as players, our target is just to improve from where we left. In Cape Town, we were able to raise to get 12 points. We are going to Australia. We are going to try and raise our standards high to be able to get more points. That meaning getting higher than what we did, going better than what we did in Cape Town. That's our target, and we're going to really work hard, and we promise Kenyans to put our effort and to get the results that they want.
What's the general mood in the camp?
Na ni kikosi ambacho mkufunzi Innocent Simiyu ana imani kuwa kitaifikisha Kenya mbali. Kumbuka baada ya mikondo miwili ya kwanza Dubai na Cape Town Sevens, Kenya imezoa alama 17 katika mashindano hayo mawili na inashikilia nafasi ya 10 kwenye msururu wa raga ya dunia wachezaji 7. Ni kikosi ambacho bila shaka Steven Mukangai, kuangalia Collins Injera amerejea tena, hakutajwa katika vikosi vya kwanza, na pia Samuel Oliech amerejea na pia Nelson Oyo. Je, kikosi hichi umekipitia, unaona kitafanya vipi?
Ni kikosi kizuri ya Bola, ukiangalia ni vijana ambao wana uzoefu, wameshiriki michuano mingi, na hata mara ya mwisho Kenya ikishinda dimba hili utakuta kwamba wachezaji wengi walioshinda hapo katika timu hii, tofauti ni kwamba kocha ndio mpya. Na wasema kwamba Injera alikosa mikondo ya kwanza miwili, si alikuwa na jeraha. Pana uvumi na tetesi kwamba alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kulisukuma shirikisho kwamba walipwe marupurupu yao. Kwa hivyo na kocha akasema kwamba labda atakuwa nidhamu ama akili zake hazipo katika hali ya kucheza, akaachwa nje. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana uzoefu, anajituma. Na timu ya taifa na imani kwamba inavyocheza timu ya taifa mchezo wa raga Shujaa. Shujaa, tatizo la Shujaa ni kwamba tunawapa wachezaji nafasi msimu mmoja, msimu ujao anampatia mtu mwingine nafasi tofauti. Kwa mfano utakuta kwamba labda mtu kama Injera alikosa mkondo wa kwanza, atacheza mkondo wa pili. Kwa hivyo ni kwamba utakuta kile kikosi cha mkondo wa kwanza na mkondo wa pili utakuta kwamba ule mwingiliano hata kwa katika timu ambayo ilifaa icheze.
Naam.
Jambo jingine utakuta kwamba kumekuwepo na malumbano katika shirikisho la soka la raga.
La raga, naam.
Shirikisho linasema kwamba wachezaji watapewa asilimia fulani ya fedha, na serikali pia kupitia kwa Wizara ya Michezo inasema kwamba wanastahili kupewa pesa fulani ambazo hawakuwa wanapewa. Kwa hivyo ule mgawanyiko huenda ndio utaathiri timu. Na Simiyu pia inafaa tafuta utangulizi wake, wampe siri ya ufanisi wa timu. Kumbuka alikuwepo Aimba, hakutolewa kwa sababu ya matokeo duni. Inasemekana kwa sababu hakuafikiana na hakuweza kukubali kucheza ngoma ya shirikisho. Kwa hivyo lazima ashirikiane nao, wamueleze hatua za kufuata ili Kenya ipige hatua. Anasema alama 12 kutoka Afrika Kusini, labda ukipata alama 20 itakuwa nafuu, lakini sidhani vitakuwa ni vigumu.
20 itakuwa rahisi.
Vitakuwa vigumu kidogo.
Naam, kwa mengi maelezo kuhusiana na kikosi hicho na ungana naye mwanahabari Eric Njiru ambaye ni mwandishi wa taarifa za raga na anafahamu sana kikosi, manake alikuwa kikosi kilipokuwa kinatajwa, na atueleze mengi kuhusiana na kikosi hicho na matarajio yake katika mashindano ya Wellington na Sydney. Habari yako Eric? Eric?
Kusikia?
Naam, habari yako?
Mzuri, njema sana.
Safi. Umepitia kikosi na ulikuwa katika uzinduzi wa kikosi hicho cha wachezaji 13. Ipo tofauti kubwa ikilinganishwa na kikosi cha kwanza ambacho kilitajwa katika mikondo ya kwanza Dubai na Cape Town. Kwa tathmini yako unaona kikosi kiko vipi na matarajio yako Wellington na Sydney ni yapi?
Naam, kikosi cha leo ambacho kimetajwa na kocha Simiyu ni kikosi ambacho ni kizuri sana. Ukiangalia kuwa yule Injera amerejea kwenye kikosi, pia Samuel Oliech wa timu ya Impala, Eden Agero pia wa Kenya Harlequins, Bushmole wa Homeboys na Oscar Ouma kutoka Nakuru. Nafikiri ni kipindi kizuri sana, ni kikosi ambacho kweli kitafanya shughuli kule Wellington, manake ni wachezaji ambao wako na uzoefu mwingi na wameonyeshana umaarifa kweli katika ile Season iliyopita kuwa ambapo tulikuwa tukishinda ile Singapore Sevens, wote walikuwa kwenye kikosi. Mimi nafikiria kuwa kikosi cha leo ambacho kimetajwa kinaenda kufanya shughuli, kinaenda kufanya kweli.
Na kurejeshwa kwa Injera, pengine Collins Injera kutaleta nini katika kikosi hicho? Manake hakuwa katika mikondo miwili ya kwanza. Je, ataleta nini katika kikosi?
Na ukiangalia Injera kuna ile yenye anayeleta kwenye wing pale, na ni mchezaji mwenye uzoefu mkweli, uzoefu mzuri, na anajua kweli kulead ile timu, yani is a leader, na analeta ile ambapo tu wachana tu na kule kufunga kule kuweka try. Injera mwenyewe anajua kudefend vizuri. Tukiangalia zile mechi ambazo amekuwa akicheza hapa kwenye ligi kuu ya Kenya Cup, amekuwa akisaidia Mwamba sana ambaye anafunga kila mechi, na Injera pia ni mchezaji ambaye anatokea wakati wote hujui ametoka wapi, lakini unaona tu ametinga ile try amefunga, na isa game winner, yani tukimwangalia pale tena amekuwa akicheza vizuri sana before last season, na tukaenda Olympics pia alicheza vizuri hata kama tukufanikiwa. Nafikiria Injera analeta uzoefu na analeta ule ufungaji, yani tunataka kufunga sana. Naam.
Na katika timu zote ambazo tutapambana nazo, maana katika mkondo wa Wellington kuna Uingereza, kuna Argentina na Papua Guinea. Unaona mechi zitakuwa vipi kabla ya kuenda kwa Sydney?
Na ile group ya group A ya Wellington Sevens ni group ambayo ni ngumu sana, lakini pia sisi kumbuka ni timu kubwa. Ukiangalia timu kama England wanakuja kama defending champions wa Cape Town Sevens, ambapo walipiga wale host ambao South Africa. England kumbuka huwa wanaanza vizuri sana katika series. Msimu uliopita na ule msimu mwingine pia tuliona hivyo, huwa wanawakinika sana katika ile mikondo ya kwanza, ya pili na ya tatu, na hii ndio na build up kwenda kwa season. Tukiangalia ile timu ya Argentina ni timu ambayo inafika quarter finali kila leg, quarter finali. So nafikiria ile tukicheza na Argentina, mimi na expect result kama ya 15-12, 12-17. Ile timu pia nayo ya Papua New Guinea, kumbuka watakuwa wakielekea ile maeneo ya Hong Kong Cup of Nations ambapo watakuwa wakijaribu kuqualify kama a core team to the seven series. Na hii Wellington Sevens wanataka kuitumia kama matayarisho ama preparation for the Hong Kong Sevens, na ni lazima wamakinike ili waweze kufanya vizuri. So nafikiria timu zote tatu ni timu ngumu zaidi, lakini pia sisi itabidi tumejikakamua.
Na Mkangai mwenzangu amesema alama 20 pengine katika Wellington. Wewe tathmini yako unaona pengine alama ngapi wanaweza zoa Shujaa?
Mimi nikiona tukizoa alama zaidi ya 16 itakuwa vyema, manake target yetu ni kila tournament tunapata alama 10, lakini tuko in short of 3 points, which means tukipata 10 tutakuwa at least tumeadapt from what we did in Dubai Sevens and Cape Town Sevens. Lakini mimi nafikiria cha muhimu ni tuqualify kwanza kufika kwenye quarter finali, kisha siku ya pili, siku ya Jumapili sasa tuje tujue kunaendaje, tumalize weekend at least kuwa katika nambari ya kwanza mpaka nambari ya 6, alafu tupatane weekend inayokuja katika ile leg ya Australia.
Naam, shukran sana Eric Njiru kwa tathmini yako ya kikosi cha Shujaa. Ni mwanahabari Eric Njiru ambaye anafahamu sana taarifa za raga za kikosi cha Shujaa ambacho kimeteuliwa leo kuiwakilisha Kenya katika mkondo wa tatu na wanne wa msururu wa raga wachezaji 7 ulimwenguni. Tuingie katika soka hii leo, ni kwamba kuna taarifa ambazo zinazidi kuenea, ni kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa Harambee Stars Michael Olunga anawindwa na vilabu kadhaa katika nchi za Urusi na pia nchi ya Uturuki na kule Uchina ambako wachezaji wengi hivi sasa ndiko wanakoelekea. Na nimekuuliza swali kwenye mtandao wa kijamii mtazamaji kuhusiana na Olunga, ingekuwa wewe ni mshauri wa Michael Olunga ungemshauri vipi? Ungemwambia nini? Manake vilabu tayari vimejitokeza baada ya kung'ara katika msimu wake wa kwanza akichezea Djurgårdens IF iliyoko nchini Uswedi. Vilabu vingi katika bara Ulaya vimemwandama na vinamuinda, na vilabu kadhaa ikiwemo Fenerbahce na CSKA Moscow nchini Uturuki vinamwinda hivi sasa wakiwa wanamtaka Michael Olunga. Steven Mukangai, je, aende ama siende? Ndio swali ambalo nimeuliza kwenye Twitter na Facebook. We kwa mtazamo wako ama maoni yako unaonaje wakati umefika wa Michael Olunga kwenda? Manake alipotoka Gor Mahia wengi walisema kuwa alikuwa bado hajaiva inavyohitajika kwenda Ulaya. Je, anaweza kutoka hivi sasa?
Anaweza akatoka, ni kijana mdogo, umri wake ni mdogo katika ligi ya Kenya, amefunga magoli mengi, alikuwa mfungaji bora na kwenda Uswizi tumeona mambo ambayo ameyafanya, amekuwa amefunga magoli mengi sana, na mpaka unakuta kwamba kocha mwenyewe hataki kumwachilia. Mechi ambazo amekosa kucheza timu imetoka sare na kupigwa, na mechi ambazo amekuwepo amesaidia timu kushinda na amekuwa akifunga magoli muhimu sana. Ukiangalia Olunga ni kijana ambaye anainukia, anazidi kuwa kila uchao. Na kuondoka, shida si kuondoka. Kuondoka anaweza ondoka hata leo ama kesho, lakini anakokwenda ni wapi? Kwa hivyo utakuta kwamba haya mataifa ulivyotaja kwamba kama atatoka kule Uswizi, atasema kwamba labda anaweza kwenda Urusi, Ama Uturuki. Unakuta kwamba timu kama CSKA Moscow Urusi inashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kila msimu. Timu unakuta kwamba pale kama ni Urusi, kuna timu kama Dynamo Kiev, timu ambazo zinacheza mara mingi zinashiriki michuano hii. Kuna Anzhi Makhachkala, kuna wachezaji nyota ambao wako kule, mfano pia Eto'o alicheza katika ligi kwa muda fulani. Na kama ni kuondoka pia ulivyosema pia Uturuki kama Fenerbahce ni timu kubwa sana, timu kama Galatasaray ina nafasi kubwa sana kumchukua, na timu kama Besiktas ambazo zinashiriki michuano. Kwa hivyo nitasema kwamba ni wakati wa Olunga kuondoka, lakini iwapo angependa kuiua taaluma yake, kuitia kitanzi taaluma yake, ni kwamba aende katika ligi ya Uchina.
Ya Uchina.
Huko ni kwenda kula pension. Ile si ligi ya kucheza kwamba Uchina wenyewe katika michuano hata kombe la dunia washiriki michuano huko ni kula pesa, huko ni senti.
No. Kuna kuchukua pesa za uzeeni.
Kwa hivyo akitaka kuijenga taaluma yake ni kwamba katika umri wake wa miaka 20 mapema hivi ni kwamba aende kule Urusi na Uturuki, atajijenga na huko utakula timu kubwa, mfano Manchester United, Arsenal, Liverpool na Chelsea watamtafuta, ama hata Real Madrid. Lakini akienda Uchina kule ni mahali pa kustaafu. Kwa hivyo atakuwa na staff kabla ya kuanza kucheza.
Naam, Ombima ametaja kuhusiana na Urusi na Uturuki, manake wachezaji wengi barani Afrika wameenda kule na wakashamiri. Je, akienda akiamua kwenda Uhispania, manake Real Betis pia wanamwandama, je, anaweza enda huko na atashamiri kweli?
Kuna uwezekano sababu yeye ni mchezaji ambaye kweli hujituma, na kidogo hivi vile mwenzangu amesema ni kwamba iwapo atapata mahali ambapo atapata ule msingi wa kumwendeleza vyema jinsi alivyokuwa katika ligi yake Sweden saizi, itakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kukua.
Naam.
Kwa hivyo afanye uamuzi wa busara, asikimbilie tu sababu ya hela ama vipi, angalie kwamba ni wapi ambapo nitapata msingi bora wa kuweza kujiendeleza.
Naam, ni maoni yake Frederick Ombima. Na maoni yako mtazamaji unaweza dondoshea kwenye mtandao wa kijamii katika Twitter na pia Facebook @Abula Ahmed, @Smukangai, @Hassan Juma, alama reli Zilizala Viwanjani. Duke of Bungoma anasema China, aende Uchina, get the money. Hivyo ndivyo anavyosema. Mutuku Fred anasema Ogada Olunga akipata fursa aende Urusi ama pale atapata fursa kuonekana ulimwengu mzima. Roman at Moinga anasema Uchina sawa, lakini talanta itaoza akienda Uchina. Ni Silas anasema Urusi na Uturuki huko ubaguzi wa rangi bado ni tishio, aelekee Uchina ambako hakuna. Kefa Busire Nengo anasema nikiwa Kaloleni atazamie Uchina. Hebu endelea kutuma maoni nami nitayapitia tunapoendelea na kipindi cha Zilizala Viwanjani. Hivi sasa tuingie katika